Tumepewa neno linalotuongoza kwamba katika mwaka huu basi tuanze yote kwa jina la Yesu Kristo. Tuanze yote kwa jina la Yesu Kristo. Na tumepewa neno kutoka kitabu kile cha Injili ya Luka mlango wa 12 mstari wa 22 mpaka 31. Injili ya Luka mlango wa 12 mstari wa 22 mpaka 31. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu itavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yule kwenu ambaye anajisumbukia aweza, ni yupi kwenu ambaye anajisumbukia aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo wa hayo. Basi ikiwa Mungu humvika hivi majani ya kondeni yaliyo leo na kesho tupwa karibuni, je, hata watendea nini zaidi enyi wenye imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo. Basi utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyeni mfuko isiyo chakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina